Baadhi ikiwa ni viongozi wa makundi ya kidini pamoja na ukumbi mkubwa kutoka uongozi wa kijeshi hapa mkoani Kivu ya Kaskazini, walijadili swala kuhusu upatikanaji wa amani katika mkoa huu unaoyumbishwa sasa na vita vya waasi wa M23 wanaopambana na jeshi la Kongo katika wilaya Rutshuru, kwa uwezekano wa kuendelea hadi maeneo mengine ya jimbo. Willy Ngumbi ni askofu wa dayoseze ya Kikatoliki hapa mjini Goma.
Kwa siku za leo tupo katika hatari ya vita ndani ya jimbo la Kivu ya Kaskazini na hata katika mji wetu wa Goma. Ndio maana tulipenda kukusanyisha siku ya leo wandugu wa viongozi wa makanisa, viongozi wa madini ndani ya mji wetu wa Goma kwa kuweza pamoja kusali juu ya amani.
Mambo yote yalionekana hapa kuwa taratibu, mishumaa pamoja na makaratasi yaliyowekewa saini za uhudhuriaji, ambao lengo ilikuwa ni kusaka umoja katika ushirikiano kwenye juhudi za kutafuta amani. Eremi Ekuka Lipopo, gavana makamu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, aliyehutubia umati waliohudhuria hafla ya amani iliyoandaliwa na kundi la upatanishi la kanisa Katoliki la mjini Roma Sant'Egidio, amewataka wananchi wote kuungana mkono ili kukabiliana na adui ambaye sasa amekuwa kwenye mlango. Aline Minani ni miongoni mwa waliohudhuria kikao hicho.
Taenda kujiunga sisi wote kama ndugu, kama frère, tukiweza kutia sala, kuinsiste, kufanya sala avec insistance na perseverance ili tuishi amani, paske tuko na imani kama amani iko possible kukua hapa Goma.
Kwa muda mrefu makanisa yamekuwa yakiingilia kati masuala ya kiusalama hapa mashariki mwa Kongo, lakini bila ushawishi mkubwa kwa wahusika, huku kukiendelea kushuhudiwa na ongezeko la makundi ya waasi.